Baada ya majuma kadhaa mitambo ya ujenzi wa barabara ya njia nne kutoka Nsalaga kwenda Songwe Airport mkoani Mbeya kutoonekana na kuzua maswali mengi kwa wananchi, mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zuberi Homera kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka video ambayo amekutana na baadhi ya wahusika, na karibu uisikilize.
Mnamaliza lini hivi kuondoa hivyo vikwazo? Kwa sababu vinginevyo mkandarasi amelipwa advance payment, anashindwa kuingiza mitambo barabarani kwa sababu ya hivyo vikwazo. Nataka majibu kutoka kwa watu wa maji, alafu mtaniambia watu wa TTCL, alafu mtaniambia watu wa TANESCO. Tunahitaji majawabu ya uhakika kwamba lini mtakuwa mmeshamaliza hilo zoezi. Kwanza tuanze na mtu wa TANESCO. Sogea hapa nipe majibu, maanake tunaona kwamba barabara, watu wanauliza mbona barabara hata hatuoni, kwa sababu bado shughuli zinakuwa zinalala. Tunaomba majibu, mnamaliza lini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zoezi la kuhamisha miundombinu ya nguzo ya umeme inaendelea kwenye kipande cha awamu ya kwanza cha kilomita 10. Mkandarasi ambaye anahamisha zile nguzo za umeme amekubaliana na TANROADS kufikia tarehe 5 mwezi ujao atakuwa amekamilisha kipande cha kilomita 10 kuanzia kutoka Ifisi mpaka mbele ya daraja la Mbalizi pale kitakuwa kimekamilisha. Sasa hivi zoezi limeshaanza na linaendelea, liko kwenye asilimia 30 za Wapo site wanaendelea na kazi.
Wapo pale site. Kwa hiyo nikifika sasa, nikitaka kwenda kuangalia nitawakuta.
Ndio, jana nilipita pale walikuwepo.
Ah, mimi naenda sasa kuangalia kama wapo au hawapo.
Sawa mheshimiwa.
Ehe.
Sawa.
Mtu wa maji
Mheshimiwa, Mamlaka ya Maji tupo site tunaendelea na kazi na tumepanga kazi hii tumeipanga kwa awamu na tumeipanga kwa awamu ya kilomita 10 10. Hivyo tunatarajia kilomita hizi za kwanza tutamaliza ndani ya mwezi mmoja, alafu baada tena kilomita zingine ndani ya mwezi mmoja. Hivyo ndani ya miezi mitatu tutakuwa tumeshamaliza kilomita zote 29.
wako site, watu wenu.
Ndio watu wetu wako site.
Tutakuja kuwaona huko. Nataka niwaangalie kama kweli wapo au hawapo.
Sana.
TTCL.
Kwa upande wa TTCL, uhamishaji wa miundombinu tuliwasilisha mkandarasi ambaye anaitwa Mezi, aliingia makubaliano na kontrakta mkuu, na kwa maelezo ya mkandarasi ambayo tulikuwa naye ni kwamba kufikia tarehe 10 Oktoba kipande cha kutoka Ifisi mpaka kamilika kabla ya Desemba kuisha, kwa mujibu wa makubaliano kati ya Mezi na Chiko.
Kwa hiyo mimi rai yangu ni kwamba mpaka kufika tarehe 2 mwezi ujao, ili swala la nguzo, swala la maji, swala la TTCL tuwe tumeshamaliza. Na mkandarasi tukishamaliza maeneo fulani huko, yeye aanze hata kama ni kilomita 2, anza kujenga, watu waone barabara njia nne zinafananaje. Kwa hiyo mimi ninachoambieni kwamba ongezeni watu wa kufanya hizi kazi. Hapa toka nimepita toka kule nimeona watu wapo pale wachache, genge moja na ile genge la pili kwa upande wa TANESCO. Sasa sijajua huko maji nako wako wangapi. Tunachohitaji ni kazi ifanyike haraka. Mimi hapa naweka watu wangu sasa hivi, watakuwa wanafuatilia kila siku, wakiona watu hawapo ndani, TANESCO, mamlaka ya maji pamoja na hawa TTCL, tutaonana wabaya. Kwa sababu sasa tutafika mahala tutachukuliana hatua. Hatua tunazichukua hatua gani tunazijua sisi. Kwa sababu tukikaa hivi tukichekacheka huu mradi tutachikuta mpaka mwaka 2026 bado unaendelea kujengwa. Itakuwa sio sawa, tutakuwa hatuwatendei haki watu wa Mbeya. Kwa hiyo mimi niwaombe, wewe bwana mkandarasi, ongeza watu. Unaitwa nani?
Faraji Ilala.
Ongeza watu.
Sawa.
Weka watu wengi, faida utakuja kuipata baadaye. Ndio maana hata serikali imeamua kumlipa mkandarasi advance payment yake, wamemlipa, wanataka ajenge barabara. Sasa tumemlipa zaidi ya bilioni 11. Alafu barabara haijaanza kujengwa, mnajisikiaje? Na ni hela za walipa kodi. Lakini nao kuhamisha ni sisi, vikao kila siku. Kila siku mara tumekutana TANROADS, TANESCO, sijui nani, mara sijui TTCL, mara sijui mamlaka ya maji. Vikao haviishi. Vikao sasa hizi tukikaa vikao kuja kufanyia huku site. Nyie wote TANROADS, sijui mamlaka ya maji, alafu watu wa TTCL, kama mnataka vikao sasa kuja kufanyia site kama tulivyofika sisi hapa. Mnafika wenyewe zimetoka nguzo ngapi? Bado kadhaa. Hebu tuongeze nguvu tuwae. Sio mnafanyia kule ofisini kwa TANROADS kule. Mmesikia wewe kina nani Kalengo? Hakuna kufanyia kule tena. Sasa hivi kuja kufanyia huku. Tumeelewana jamani?
Baada ya video hiyo na sauti hizo, Nyikani TV tumetembelea baadhi ya maeneo ya Ifisi na Mwakapangala na kukuta nguzo mpya za umeme zimeanza kusimikwa. Gordon Kalulunga, Nyikani Leo, Mbeya.